Jina naitwa Hagai Danieli Haraja, ni mining manager wa mgodi huu. Kwa kawaida kazi zetu tunaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Kwa hiyo tunafanya kazi masaa 8 kwa kila shift. Kwa sasa tuna wafanyakazi 34, lakini wanaoenda underground chini kufanya kazi wanaenda wafanyakazi kama 13 kwa kila shift, kwa sababu mgodi ndio tumeanza. Kwa hiyo tumeona tuanze na wafanyakazi wachache kidogo, kadri tunavyokuwa tukifika huko chini kwenye malengo yetu tunakotarajia, kwa sababu tutaongeza njia mbalimbali za kufanyia kazi, yani zile sehemu zitagawanyika. Kwa hiyo tutakuwa na wafanyakazi wengi zaidi, na kwa sasa tumefikia umbali wa mita 80. Malengo yetu tunatarajia kwenda zaidi ya mita 700. Kwa hiyo tuko kwenye ujenzi ambao ndio bado tunaendelea nao. Utakapokamilika ndivyo tutakavyo, jinsi tunavyoendelea ndivyo tunavyozidi kuongeza ajira kwa vijana. Kwa sasa hii hapa pana manake ndiko tunakoingilia na ndiko tunakotokea na ndiko tunakopakilia mizigo yetu hapa. Lakini hii jinsi reli ilivyokwenda hivyo juu, ndio tunaenda kutipu matirio yetu, tunamwagia kule, yanatokea chini ya lile bimu, ambako sasa gari inachukulia pale inapeleka dampo. Hiyo ni kiberenge ya chini, ndio kazi inavyofanya. Tunatarajia tutakapofika hizo mita 700 tutakuwa na usafiri huo huo pembeni yenu ambao ni wa wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi wetu watapanda usafiri wa kwao binafsi tofauti na kile tunachotumia kubebea mizigo. Tunafanya hivyo kwa sababu kunakuwa na usalama zaidi, kwa sababu kimefunika juu. Kile kinachotumika na watu wengine ambacho wanabebea material kinakuwa wazi. Kwa hiyo mtu anaweza akasimama wakati kinatembea akajikwaa aidha na roof bolt au na ukuta wa juu. Sasa hii mtu akishakaa hawezi kusimama wala kutoa kiungo chochote nje ya usafiri wake alionao hapo. Kwa hiyo tumeleta hicho makusudi kwa ajili ya kulinda usalama wa wafanyakazi, na pia ni kizuri. Hakuna mbanano. Hapo watu wanaoruhusiwa kuingia ndani hapo ni watu 15. Kwa hiyo shifti tulizonazo sasa hivi kama tunaingiza watu 13, ina maana watu 15 wakiingia hapo wanaenea kabisa vizuri. Kama wachimbaji kwanza, hao wafanyakazi nilionao waliniomba ruhusa, wakajiandikisha, wameenda wamejiandikisha, wote wana kadi zao za wapiga kura. Kwa hiyo itakapofika muda wa kwenda kupiga kura, pia tutawapa hiyo fursa ya kwenda kupiga kura. Na nadhani tuko vizuri, tuko pamoja na mama yetu, kura za mama zipo za kutosha.
Naitwa Damas Joseph Mwakipesile, mkurugenzi wa Chusa Mining. Na hapa tuko kwenye mgodi wetu wa Block B ambao tuliuanza baada ya miaka 2. Na maana Chusa Mining tulianza kutoka 2012 hadi mwaka huu sasa tuna migodi mitatu. Na migodi yetu yote ina ujumla wa wafanyakazi 200 na 200 na zaidi. Na sasa tulishajipanga kwenye uchaguzi wetu wa serikali za mitaa, tulishatoa kwa wafanyakazi wetu na wananchi wote kiujumla. Sisi kama Chusa Mining tumeshaandaa siku 2 za kwenda kujumuika kuchagua katika viongozi wetu wa serikali zetu za mitaa. Tunamshukuru sana Rais, maana tulianza mgodi wetu mpya wa kisasa baada ya miaka 2 hapa nyuma. Miaka tokea 2012 tulianza na mgodi wetu wa Block D, ndo sasa hadi tunauendelea nao na huu ndo tumeuanza baada ya miaka 2 nyuma. Tunashukuru kwa Rais Mama Samia ameturuhusu kupata kibali hichi na kuweza kuanza kufika kutoka wachimbaji wadogo kufika kuendelea kutafuta kwa wachimbaji wa kati.
Tade Joseph ni meneja Chusa Mining. Mgodi tuliuanza juu kabisa. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kufanya kazi, tunazidi kuwa na maono ya mbali. Yes. Na wakati huo lakini hapakuwa na gharama ndogo ndogo kama hizi zinazojiingiza sasa hivi. Yes, ilikuwa tu ni kununua zana na kupiga baruti. Yes, ndio maana unaona tukasogea Mpaka hadi hapa tulipofikia kwa sasa. Kwa hiyo tungeomba bana tusiingiziwe hizi gharama ndogo ndogo ambazo zinaenda kuturudisha nyuma tena. Kibali cha kwenda kununulia vilipuzi, hiyo ni changamoto kwa sababu kile kibali unakuta kwa vibali utaratibu wake unakuta unakata ni cha mwezi mmoja. Kiwe kikubwa kiwe kidogo ni kwa mwezi mmoja tu. Sasa pengine unaweza ukakata kibali kikubwa kwa shilingi 200,000. Kabla haujamaliza, kwa sababu kibali cha 200,000 unapewa mafuta zaidi ya 100. Sasa unaweza ukawa umetumia yale mafuta bado kibali hakijaisha, bado kinahitaji kutumika, lakini kule mwezi mmoja umeshaisha. Kwa hiyo inabidi ukate kibali kingine. Yaani unakata kibali kingine wakati kile bado kinahitaji kuchukuliwa zana. Kwa hiyo kinakuwa kimesha expire. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba vibali vya zana, vibali vya kuchukulia zana visiwe na expire date. Kwa mfano viwe ni endelevu mpaka hadi utakapomaliza vile vitu ulivyoandikiwa pale. Tatizo kubwa katika kibali, na hilo ni tatizo kubwa zaidi, kwa sababu unakuta mtu, kwa mfano kampuni ya Yese ana mafuta, lakini kuna LP ziko Nitro. Kwa hiyo inabidi ukate vibali viwili, kimoja ukate kwa kampuni ya Yese, kingine ukate kwa kampuni ya Nitro. Kwa hiyo hizo ni hela mbili tena tofauti. Huku itaenda kama ni 100,000, huku 100,000. Tayari hapo unakuwa umeshapoteza baadhi ya zana ambaye ingetakiwa hiyo 100,000 uingiza katika zana pale, unaenda kukata kibali kingine. Kwa hiyo ningeiomba serikali pia iangalie katika kibali kwamba tukikata kibali kimoja uweze kukitumia katika kampuni, katika sehemu tofauti tofauti za zana. Moto wa mitobozano kwa huko awali hapo huko nyuma ilikuwa na shida, lakini kwa sasa hivi hali imekuwa tofauti. Hamna tena ile shida iliyokuweko zamani kwa sababu watu wameshakuwa na uelewa. Tukitobozana huko chini, tunakaa kikao, tunaelewana. Yes, tunaelewana. Kwa yule ambaye atakuwa amemtoboa mwenzake basi atarudi nyuma kwa hatua 15 na zaidi. Sisi ni waamini wazuri sana katika jamii. Kwa mfano makanisa, asilimia kubwa ya makanisa mkoa wa Manyara kiujumla, hata Arusha, hakuna sehemu utaenda ukose jina la Chusa Mining katika michango yetu katika jamii. Na pia kuna swala la wakina mama kuna swala la kina mama mwaka jana walifungua akaunti yao, tulishiriki vizuri. Kuna swala la watoto yatima tulishiriki vizuri. Mpaka sasa kuna nyumba ambaye watoto yatima wanakaa ambaye ni ya Chusa Mining. Sasa lile katika kujenga hatu hold kama Chusa Mining. No, linakuweko chini ya uongozi wa kanisa, lakini sisi huwa tuna support pale. Yes. Linakuweko lakini chini ya kanisa. Sisi tunatoa hela tu, lakini linakuweko chini ya, kama ni kigango, parokia, wote utaratibu wao wanaendelea nao, lakini sisi tunatoa hela. Hapa kuna kanisa ambalo kwa kiasi kikubwa, hapo kijijini kuna kanisa la Katoliki, Mbuyu wa Mjerumani, kuna kanisa la Katoliki, kanisa la mpaka Mbulu tumefika kule pia.
KM Online TV.